Tukiwa katika masuala yayo hayo ya afya, kamati ya afya ya Seneti imelazimika kupanga kikao cha ziada ili kutafuta mwafaka kuzuia mgomo wa madaktari unaopangiwa kuanza hivi karibuni. Hatua hiyo ni baada ya kikao cha leo kilichowajumuisha wadau mbalimbali katika sekta ya afya kukosa kuzaa matunda. Na kama anavyoripoti sasa Leila Mohamed, ni kwamba madaktari wameshikilia hawatotetereka hadi pale matakwa yao yote yatakapotekelezwa.
Kikao cha Jumatano kilianza kwa fungua roho ya madaktari.
We are demanding an apology from Senator Ledama Olekina for parading a payslip of our deceased colleague, a private matter, on national TV. To us, that was not an act of responsibility.
I apologize. In fact, that payslip was to support the position of the union that the doctors have not been paid, because it had issues of arrears. But I definitely stand corrected. If it was taken in a negative way, those actions are regretted.
Hali ya mmoja wa madaktari aliyefariki kwa korona, huku ikisemekana hakuwa amelipwa mshahara kwa miezi 5, ni mojawapo ya malalamiko aliyowasilisha wahudumu wa afya.
We are in the process of trying to mobilize approximately 800 million for procurement and distribution of the stocks of the PPEs that are held in KEMSA.
Our members not being able to access treatment.
NHIF, who is present today here, the CEO is present, has been able to put together a comprehensive medical cover for the doctors working under the national government. The Cabinet Secretary has engaged with the Council of Governors and National Treasury on this same issue. And the last discussion held was that different counties were to go ahead and engage the National Treasury in writing.
18 active counties, with one county being Isiolo, which were in advanced negotiations. The county governments that have never contracted NHIF to provide the comprehensive medical scheme are a total of 20.
Those that are not on NHIF, some of them have taken private insurance companies.
Magavana ni miongoni mwa wadau waliohudhuria kikao cha leo,
The CS Health has directed KEMSA to provide PPEs on credit to counties. And some
huku wanaohudhuria vikao hivi wakitakiwa kuyapa kipaumbele maswala kuwahusu madaktari ili maslahi yao yashughulikiwe haraka iwezekanavyo kabla ya kukamilika kwa siku 14 za makataa mapya waliotoa kabla ya kuanza mgomo wao. Leila Mohamed, NTV.